Bana, hapa ni Afrika ya Kusini, Johannesburg, makao makuu ya Diadora, eneo zuri kabisa kwa wale ambao wanapafahamu, lakini pia kwa wewe ambaye haujapata nafasi ya kupafahamu, kupitia Simba TV utaona mazingira na utapafahamu vizuri. Diadora ndiyo brand ambayo mnyama atavaa msimu ujao. Tupo hapa dukani, nipo na semaji la CAF. Kwa wewe ambaye ulizoea kumuona akivaa jezi hazina brand ya kimataifa, sasa ni mwisho, anakwenda kuvaa brandi za kimataifa. Semaji, nakwaje mwanangu?
Bana safi ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa sana.
Nasikia mpaka sasa hivi unashangaa tu hujachukua chochote.
Ila nitachukua vingi baba. Nimeona vingi vya kuchukua hapa.
Kwa wale wa Tanzania au wanaokuangalia wasiofahamu, unaweza ukatupitisha maeneo machache kidogo, labda hiki hivi, hiki hivi, hichi hivi, hichi nini, hichi nini, tukafahamu.
Kwanza tuwaambie tu wanasimba ya kwamba kuanzia msimu ujao jezi ya Simba Sports Club itakuwa designed ama itachorwa na kampuni ya Diadora, kwa maana mchoro wa jezi ya Simba ama wataalamu wa kuchora ama wa kudesign jezi ya Simba ama jezi ya Simba itakuwa designed nchini Italia. Yaani wataalamu wa kizungu wa Italia watakuwa wamekaa wana design jezi ya Simba nyekundu nyeupe ikae kwa namna gani. Italia hiyo baba. Ikitoka hapo wanakwenda kuzalisha wao. Baada ya kuzalisha wanamkabidhi J Root ambaye anakuja kutuuzia sisi wana Simba. Diadora ni katika makampuni makubwa duniani ambayo yanazalisha nguo ama vifaa vya michezo na inapatikana nchini Italia. Na Simba Sports Club kwa kupitia Jayrutty. Baada ya kuingia mkataba na Jayrutty, Jayrutty akasema ili kuiongezea thamani jezi ya Simba na ili kuendana na ukubwa wa Simba, Simba itavaa brandi ya kimataifa ambayo ni Diadora. Na leo tumekuja ku seal deal hapa na kumtangaza Diadora kwa ambaye atakuwa mzalishaji. Makao makuu ya Afrika Diadora yanapatikana Afrika Kusini, ndiko hapa ambapo tulipo. Lakini tuko hapa Tobi kwa ajili ya kuwapitisha wanasimba wamfahamu vizuri Diadora, lakini wafahamu Diadora anazalisha vitu vya aina gani. That's very important. Sasa
Twende wapi sasa hapa?
kuna ma-t-shirt ya kawaida tu ya kuvaa na kupendeza wewe.
Nayo mimi kama hii.
Unayo kama hii, lakini sio ya Diadora.
Au sio? Sawa.
Imeandikwa picnic hapa. Umeona bana. Kwa hiyo wana ma-t-shirt ya kawaida ambayo wanavaga mabosi Jumapili wanachomekea kama hizo wanazalisha, au ni Diadora, lakini wana jezi za aina mbalimbali. Umeona ngoma hapa?
Diadora.
Diadora. Hii ndio tunakwenda kuvaa Simba msimu ujao.
Eka vizuri kwanza, mtaalamu aipate vizuri.
Diadora. Kwa hiyo inakuwa hapa na Diadora na ndani inakuwa ina Diadora.
Diadora. Ndio.
Umeona ziko za aina tofauti tofauti. Umeona bana eh?
Umeona vizuri kabisa.
Lakini kuna masweta haya ya mazoezi. Umeona eh? Wala wanakimbia kimbia asubuhi barabarani huku wanaimba, wanavaa hizi za Diadora. Alafu kuna track zake. Sijui umeelewa bana eh? Umeelewa ndugu yangu?
Kwa mazoezi unaofanyaga asubuhi yale ni kutegemea
Navaa Diadora sasa hivi. Lakini Diadora hajaishia hapo. Kwenye zile nchi zenye ubaridi wana masweta. Kwa mfano tukienda kucheza finali Morocco, Berkane kuna baridi kule baba, unavaa zako masweta haya hapa ya Diadora.
Morocco.
Sio msimu huu, msimu ujao.
Kwa mfano umeenda Mufindi kule si Makambako.
Makambako, Mufindi, Mbeya, Njombe, unavaa sweta lako la Diadora. Unapita Mwanjelwa pale, kila mtu anakushangaa, yule mbona akapendeza sana yule, kumbe akavaa kitu kutoka Diadora. Diadora haishii hapo. Nakupa vitu baba. Kuna wale watu ambao wanapenda kuvaa vipensi. Umeona bana eh? Unavaa kama hivi.
Pili umepumzika.
Jumapili unapumzika zako nyumbani, weekend unakunywa juisi ya nanasi na pilipili hoho, unavaa hii.
Nanasi na pilipili hoho.
Si mradi tu ule. Umeona bana?
Enjoy na Diadora.
Umeona bana? Diadora bana hajaishia hapo. Anazalisha viatu. Kaka, wewe hujawahi kuvaa kitu original eh? Hii hapa. Na kila kitu cha Diadora ni ngozi kwenye upande wa viatu.
Ndio.
Asomuona hii. Kaka, hebu gusa kidogo na utoe shamba.
Kweli kaka Mluguru, mimi kaka.
Hii ndo nao Morogoro hii. Sinapewa ubunge kaka hii.
Mungu akupe nini ndugu yangu, unakwenda kuvaa Diadora original. Umeona? Sasa ukiangalia hii kwa ajili ya mazoezi. Ni na nyinyi ndio shida yenu Waswahili. Vya mazoezi mnavaa mnapendeza, mnaenda kanisani, sio mnaenda wapi kwenye kitchen party, sio kwenye kitchen mada. Unatakiwa ya mazoezi, ya mazoezi.
Ndio.
Usije kaona kwa kuwa ni raba ya Diadora ni nzuri, basi ndo ukavaa upendezee. Ya mazoezi, ya mazoezi. Hii hapa tunaanza kuivaa Simba msimu ujao. Umeona bana? Pink hii kwa ajili ya kina dada. Sio unanielewa?
Sahihi.
Sasa mdada wa Simba kavaa hii. Juu ana nyeusi yake hii hapa hii. Alafu anakula hii nyeupe. Wewe kaka wewe.
Kutana naye gym huyo kaka uje. Mbona unashuka?
Shtuka roho. Diadora huyo.
Hapo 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 mapu over.
Hivi vile viatu vya kawaida sasa. Umeona bana? So, unajua hii Diadora.
Diadora.
Sasa hivi viatu viko vingi mjini. Umeona bana eh? Lakini chagua yenye brand ya Diadora. Ngozi. Pure leather. Pure leather.
Mapu over.
Umeona? Hivi vya watoto sasa. So mtoto wako unamvalisha kiatu mara kawashwa miguu, akivua miguu inanuka. Mvishe Diadora hii hapa. Mambo ya Simba msimu ujao.
Sahihi kaka.
Umeona? Hii inaondoka nalo hii.
Huyo ndo mimi sasa.
Hii inaondoka nalo.
Sasa huyo ndo mimi sasa, ndo inabidi uonyeshe ubusi wako sasa hapo.
Hii siwezi kuliacha.
Hapo ndo inabidi uonyeshe ubusi wako sasa hapo.
Sasa ukiwa na sweta kama hili kuna joto, kuna mvuke, wewe unavaa tu. Sababu unasikia raha umevaa brand.
Na enjoy.
Ya
Mambo mwakani hayo kaka.
mwakani ba. Watoto. Hatujaacha mtu kaka.
Sahihi.
Hatujaacha mtu kaka.
Sahihi kabisa.
Hatujaacha mtu kaka. Unaona bana eh? Diadora bana, twende hapa.
Wapi? Tuhamie huku sasa.
Huku
Hatujamaliza, kuna vitu lakini haujaviona kaka.
huku.
Au uone wewe Ijumaa umevaa hii hapa, mfano hii umeweka ndani, hii umeweka juu.
Wache. Hii hapa sasa wachezaji wetu watatengenezewa outfit kama hizi.
Ndani anakula jezi ya Diadora.
Kama safari, una haja kila safari umevaa jezi kama
Maisha kaka.
unakula hii mzee. Unaingia zako kwenye ndege yako hapo, una zako kufanya unyama somewhere.
Maisha.
Hizi mwakani tunaanza kuvaa hizi kaka. Sio ndoto tena Tobi. Jeruti amefanya kweli.
Kaka maisha hayo kaka.
Wewe bana Simba hii.
Kaka. Maisha hayo kaka.
Bana.
Hii hapa hii. Hii hapa.
Na wenyewe wanaruhusiwa kuvaa Diadora.
Hii hapa hii. Hii hapa hii kaka.
Mnyama mweusi huyu hapo.
Fanya kwa mfano ndo natoka labda
Weekend fulani hivi sasa.
weekend. Peleka mama bichi.
Peleka mama beach kwenda kuogelea na nini, unaingia zako humu, uko kwenye mkoko wako kwa maana, unapiga honi taratibu, unakula goma la Mbosso lile. Penzi ni hadithi la sukununu. Kaka ni hatari.
Kaka hivyo unaipenda hiyo?
Tutapendeza makani kaka. Wewe just imagine baba chini hapo.
Bwana hivi mimi ndo vitu vangu sasa.
Afu juu umeweka black.
Unaona nini? Nilijua tu kaka. Tuhamie kule ndugu yangu.
Sasa nywele si umeweka black kaka?
Tuhamie hapa.
Au tusizungumzie black uliweka kwenye nywele?
Black yasha nayo. Fundi amepata riski.
Mabegi. Kuna hili hapa Diadora lina rangi, lina jina lake hili hapa.
Diadora. Kwa mfano labda umeenda mbugani je?
Kuna umeenda mbugani unachukua hii hapa sasa.
Na kofia mbugani vipi?
Hii hapa kwa ajili ya kwenda kuangalia swala.
Unawatia hivi hapo.
Unafunga hapo.
Kaka, maisha yako kaka, safari hii kaka. Jua kali nini?
Upepo upepo unapiga namna hii, unaona simba, tembo, umeona bana, uko zako Serengeti hapo au Mikumi.
Serengeti. Na mwana Simba mwenzetu.
Mwezi wa sita huo unakula upepo hapo, ushachukua zako bingwa wa Afrika, umeenda zako Mikumi hapo, unaangalia wanyama.
Kaka, unajua unanipa raha ujue.
Ah, wewe bana.
Kwenda beach nini, jua kali nini?
Kaka Jeruti kafanya umafia kaka.
Kweli kaka, kweli kweli.
Umeona bana. Kaka. Kaka, tazama kofia kama hii kaka. Tazama kofia kama hii.
Ma hivi.
Hii si ulikuwa unamlaga Modoji tu anavaa hii.
Peke yake.
Akiwa zake Abu Dhabi ametulia na kula upepo. Sasa wewe unakuja kuvaa hii Simba Sports.
Ma hivi nini kaka?
Juma Fan.
Fulani. Maisha kaka tumeyapatia kaka.
Kaka, umeona vitu hivi sasa? So unavaa basket, sio basket sio ime hivi hapa sasa vitu.
Laptop. Laptop inaingia hapo nini fresh hapo.
Sisi ambao tulibeba vile vibegi vya sport wakati tunakwenda shule ya msingi.
Navijua hivyo kaka. Na vikamba vile. Navijua hivyo.
Tunatamani tungezaliwa zama hizi za Diadora. Tuvae hivi.
Ndio.
Umeona kitu kama hii kaka? Ambayo ili ni begi nimekwambia nani?
Ile hapo niambia shemeji.
Ila wife ili begi nampelekea wife akiwa anakwenda sokoni.
Niambie.
Kaka lifike hili.
Akiwa anakwenda sokoni kununua pilipili hoho, pilipili manga, anaweka mtangawizi, anapita zake sokoni pale, anatingishika namna hii. Ameshanunua nyama yake humo, yule nani yule? Mke wa msemaji yule.
Kwa kisemaji yule.
Ndio maana ana Diadora, anavimba namna hiyo sasa.
Basi akienda shule je?
Basi makina shule namtia nampa begi jekundu ile hapa ile.
Akinyama hilo kabisa.
La kinyama, anaingia ingia class pale.
Ataenda nalo. Bwana mtoto asemaji yule.
Mtoto wa semaji huyu ana Diadora. Tunakoelekea baba kunafurahisha.
Yule mwingine anakuambia baba wewe tajiri sasa hivi, baba tajiri tuna hela.
Begi lake ile hapa.
Ile hapa ile.
Aliona milioni 1.
Akakwambiaje?
Baba wewe tajiri. Hapa sasa mipira yetu.
Ndio.
Diadora.
Ndio.
Kaka. So unacheza mpira ukiupiga juu unapasuka. Sasa hivi tunai hapa hii kaka.
Kaka unanimaliza.
Kamara.
Pimpin.
Kamara anavaa hizi kitu kaka. Kamara anavaa umu. Umeelewa kaka?
Sahihi kabisa.
Vitu viko vingi. Socks.
Stock hizo kabisa kabisa. Kinyama hizo.
Kaka.
Hizo.
Amejipanga. Haya. Nadhani tumemaliza.
Hapo. Michezo watu sisi tulikuwa na hela hiyo kaka. Tennis hiyo kaka.
Sasa hiyo kipewa yule akaenda kuulia mbu.
Ndani cha.
Kumbe
Nikauli ya mbu tena ndani kaka. Tusogee kwenye mali zetu hapa. Mali zinazotuhusu hizi.
Nina ujumbe muhimu sana kwa wanasimba. Tumeingia mkataba na Jerut Investment Company kwa ajili ya kuzalisha jezi zetu kwa muda wa miaka 5 chini ya mkurugenzi wao ndugu Joseph Regasira. Kwanza nikwambie kitu kimoja tu, baada ya kusaini mkataba huu au kabla ya kusaini mkataba na Diadora, tayari makampuni mengi makubwa ya kimataifa yalikuwa yanamfuata Jerut ya kutaka kuzalisha jezi ya Simba.
Na amesema.
Yes, na tayari alikuwa ameshafunga milango na ameichagua Diadora. Diadora kabla ya kuja kufanya kazi na taasisi yoyote ile, kwanza lazima ifanye tathmini. Hiyo kampuni ama taasisi inayokwenda kufanya nayo kazi inaweza kunipa value kiasi gani? Yaani hawa wanataka kampuni ambayo italinda brand yao, itaheshimisha brand yao na itaikuza zaidi brand yao. Hawataki kusaini mkataba na mtu alafu baada ya miaka miwili, baada ya miezi 6 kampuni yao heshima yao ikaingia matundu. Kwa hiyo Diadora kwanza wakamchunguza Jerut, wakajiridhisha kwamba ni mtu mwenye integrity kubwa ya kufanya naye kazi. Wakaja wakaichunguza Simba Sports Club, wakabaini ni taasisi bora ya kufanya nayo kazi, wakasaini mkataba. Kwa hiyo hili ni jambo la kumpongeza na kumshukuru Jerut. Sasa ujumbe wangu kwa wanasimba, kila kitu kizuri kimefanyika. Tumeleta kampuni ya Jerut ambayo imewekeza fedha nyingi ndani ya klabu yetu, na tumeleta kampuni ya Diadora ili tuvae brandi za kimataifa sawasawa na wa kimataifa wenzetu. Jukumu letu kama wanasimba ni kuilinda, kumlinda Diadora, kumlinda Jerut. Adui namba 1 ya jezi Tanzania ni maharamia wa jezi feki. Adui namba 1 wa jezi Tanzania ni jezi feki. Wanasimba, mwana Simba, kataa kununua, kataa kuuza na kataa kuvaa jezi feki. Itakuwa ni fedheha kubwa. Wenzako tumevaa Diadora, wewe umevaa jezi imeandikwa Tobias, ili mradi tu nyekundu.
Ndio.
Ni katika aibu. Mwana Simba, hakikisha wewe unakuwa ni mlinzi wa kwanza wa kumlinda Jerut, ni mlinzi wa kwanza wa kumlinda Diadora. Na the only way ya kumlinda Diadora na Jerut ni kwa mwana Simba kununua na kuvaa jezi original. Mwana Simba, kabla ya kwenda kushirikisha polisi kumkamata mtu anayeuza jezi feki, wewe mwana Simba anza kwanza kwa kutonunua jezi feki. Wana Simba, tumewaletea brandi ya kimataifa, tununue na tuvae brandi ya kimataifa ili tumpe thamani mdhamini wetu aendelee kuwekeza ndani ya klabu yetu.
Bwana semaji, tunashukuru sana.
Asante, nimependeza.
Bwana huyo ni semaji la CAF na hapa ndio anamalizia. Kaka, suti na kofia.
Ili mradi nimepewa ya Diadora lazima nivae kaka.
Hamna suti za Diadora kaka?
Nitauliza.
Utauliza eh? Kwa mwakani kaka nikutegemee ni mtu wa Diadora tu.
Mwanzo mwisho. Mimi
Mimi ni nani niongeze neno lingine? Ni Tobias Sebastian kutoka hapa Johannesburg, Afrika Kusini. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.